Utashika.
Ngoja nikwambie kitu mwanangu. Unajua Yanga tumekuwa na mwendelezo wa kutoa jezi kali, na hiki kitu ndo kinachotofautisha sisi na vilabu vingine. Unajua Young Africans ni timu ambayo inapata mialiko mikubwa sana kwenye nchi hii, mara Ikulu, mara bungeni, mara wapi. Ukitoa jezi ajabu ajabu huwezi kuitwa. Sasa hizi ni sababu zinazotufanya sisi tuitwe kwenye maeneo nyeti kama hayo ya nchi.
Sio jezi hiyo Ikulu pale hautakiwi kukaguliwa hii.
Yaani hapo ukaguliwi jezi hii. Yaani ukivaa jezi hii ukaguliwi. Jezi haina mambo mengi, mdhamini GSM, Sport Pesa, Young Africans tumemaliza.
Bwana
Angalia nyuma. Haina mabango hii jezi nyuma huku.
unajiboost tu nyuma.
Yaani easy, umeona jezi? Yaani imekaa easy, clear. Hii ndio jezi ya mpira. Yale mengine ni matangazo. Na hii tunatoa somo. Wao wanaenda kufanya uzinduzi Superdome, sisi tushafanya miaka ya nyuma sana. Sana. Na sisi jezi zetu tunauza shilingi 45,000, sio kama hii jezi ina thamani 45, ni zaidi ya shilingi 45,000.
Wanakuambia
Walipaswa tuinunue hata kwa 200,000, 300,000, lakini GSM anajua Yanga ni klabu ya watu wote, ambayo kuna watu wa level za juu, kuna watu wa kati, kuna watu wa chini. Wote wanahitaji kupata jezi ya Young Africans. Lazima tuweke kiasi ambacho ni standard. Gharama nyingine atazifidia bosi GSM. Ndio maana unaona uzi wetu 45,000. Kila Mtanzania anaishambulia sasa hivi jezi ya Young Africans. Kila mwananchi ana uhakika wa kupata jezi ya Young Africans. Hiyo ndio maana ya mwananchi
bwana, nikifikiria na nikikumbuka katika historia ya mpira wa miguu wa Tanzania, Yanga ndio klabu ya kwanza kuuza jezi bei ya gari na mkazinunua.
kabisa.
Lakini hivi sasa nyinyi ndio bado mnaendelea kutoa uzi mkali. Nini ipo ndani ya Dar es Salaam Young Africans? Sheria Ngoa iliondoka, watu wakaamini labda mnaweza mkatoa jezi mbaya msimu huu, lakini bado mna uzi mkali.
Young Africans kitu ambacho hakijui ni taasisi ambayo imejitosheleza. Ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kuhakikisha mpira unakuwa na wanashabiki wake wanapata furaha. Lazima uwe utunze value ya klabu, lazima utunze value ya taasisi. Moja ya kitu ambacho kinaipa value taasisi ni kuwa na uzi mkali na jezi nzuri. Si umeelewa? Hizi zinaipa thamani Young Africans. Ndio maana sisi tumekuwa bora kwenye kutoa jezi, regardless tunakuwa na designer gani. Sisi designer sio issue. Sisi kwenye habari ya replacement tupo vizuri sana. Anaondoka kocha anakuja kocha wa maana. Anaondoka mchezaji anakuja mchezaji wa maana. Anaondoka benchi la ufundi anakuja mchezaji benchi la ufundi la maana. Hiyo maana yake ni nini? Sisi ni wazuri kwenye replacement. Ameondoka Sheria Ngoi, tumemshukuru ametufanyia jambo zuri, lakini amekuja mtu mwingine naye ametufanyia makubwa zaidi. Hii ndio Young Africa.
Huyu sasa hivi ni nani au bado mnamficha?
Hatuwezi kumficha, maana Sheria Ngoi inawezekana amemtia maneno. Kwa huyu tunamficha.
Bwana, jezi kali timu unayo kuelekea tarehe 16 kabla ya mwananchi,
Kabisa. Jezi hii ndo atakaenda kuivaa Balla Conte. Jezi hii ndo atakaenda kuivaa Mohamed Doumbia. Jezi hii ndo atakaenda kuivaa Celestine Ecua. Jezi hii ndo ataenda kuivaa Andy Boyeli. Jezi hii ataivaa Casemiro. Jezi hii ataivaa Offen Chikola, ataivaa Dogo Edmund John. Lakini pia wataendelea kuzivaa Maxi Mpia Nzengeli, Mudathiri haya basi Vitinha, Clementino, Ronaldo, Razalio, Bilima, Mzize.
fundi wa mpira majina yote yake hayo hamjauza, hamjauza.
Mzize Bilima huyo. Lakini pia ataenda kuivaa namba 10 tishio barani Afrika, si mwingine ni Pacome Peodoh Zouzoua aka kakangu mimi.
Mara alitoka Stefan Aziz Ki, sasa hivi yuko mwanao.
Sasa hivi tumempa Pacome Zouzoua mwanangu. Ngoja nikwambie, kwenye maisha yangu hata black sijawahi kupiga. Lakini kwa nini leo hii naweka bleach? Pacome Zouzoua nimemnyoshia mikono baba. Na hii jezi hajaivaa, akiitia mwilini mwake ikachorwa namba 10 ya Pacome Zouzoua.
Umetubu.
Tunatafutana tarehe 16.
Kwa yale mabalaa alofanya Rwanda kwa Rayon Sports yanakuwa madogo.
Nakwambiaje, tarehe 16 tutatafutana, tutajua huku kuna sijui Chazi sijui Ngwa, maana kuna mtu anaitwa Chazi Ngwa, hapo huku kuna Pacome Zouzoua. Chazi Ngwa, Pacome Zouzoua. Nani fundi Afrika hii? Nani fundi Afrika hii? Nani fundi Tanzania hii? Nani king wa Dar es Salaam?
Bwana wana Kante kule.
Kante wa mchongo baada ya kumkosa Balla Conte.
Baraka.
Jibusi, jibusi, jibusi baba.
Bwana wewe, huyo ni Baraka Wanga.
Jibusi.